Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Vipi majukumu na unaendeleaje na hali?
Majukumu ni mazuri, majukumu ni mazuri. Tuko salama salimini kama unavyofahamu, tumemaliza game yetu juzi na Tabora United na kupata matokeo mazuri kwa maana ya 3 point na goli 3, na baada ya hapo jana Mungu ametujalia tumeanza safari yetu vizuri kuanzia Tabora kuja Dodoma katika njia sahihi ya kuelekea Manyara katika mechi yetu dhidi ya Fountain Gate.
Turudi kwenye hali za wachezaji tangu tumetoka Tabora tulivyomaliza mchezo kuja hapa Dodoma, lakini pia maandalizi ya kambi hapa Dodoma kwa muda ambao tutakaa na lini tutaondoka hapa kuelekea Manyara.
Baada ya game nadhani kuna wachezaji wawili watatu hawakuonyesha kama walimaliza katika utimamu wa mwili ulio kamili, kwa maana ya Kibu Dennis, Hamza pamoja na Yusuf Kagoma, lakini walikuwa katika uangalizi mzuri wa madaktari, na katika mazungumzo sasa hivi naweza kuhakikishia ni kwamba wote wako salama salmini, na kikosi kina wachezaji takriban 24 na wote wako salama salmini. Tumetoka Tabora, kuna njia nyingi za kuelekea Manyara, lakini tuliamua kuja Dodoma kwa sababu kuna faida moja, mbili au tatu. Unaona, mojawapo kwanza kuwa hii timu ni ya watu, timu ya wanachama wapenzi, na vile vile kuna waheshimiwa wabunge kama ulivyoona tumeweza kupitia bungeni leo kwa ajili ya kuwapa salamu wabunge ambao ni wanachama na wapenzi na wadau wa soka. Lakini na pili ni kupunguza umbali. Kupunguza umbali kwa maana ya kwamba kiunganishi cha kutoka Tabora kuelekea Manyara, kulikuwepo lazima tupate stopover sehemu mojawapo. Kwa hiyo mojawapo ya stopover ambayo tulichagua ilikuwa ni Dodoma. Lakini ukumbuke vile vile mazingira ya Babati kwa maana Manyara si rafiki sana. Si rafiki sana kwa maana ya training facilities. Tungeweza kukosa sehemu stahiki ya kufanya mazoezi na vile vile hata kwenye swala la accommodation. Kwa hiyo malazi na vile vile nadhani kuna changamoto hiyo. Si tatizo la kwetu, si tatizo la kwao, lakini mwisho wa siku tunatafuta sehemu iliyo bora kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kupumzika tukafanya mazoezi na vile vile tukaelekea katika mchezo wetu husika.
Kwa hizo ndio faida pengine ambazo zimetuleta hapa Dodoma na kukaa hapa kwa siku mbili kabla ya Jumatano kwenda Manyara.
Ni kweli, ni kweli hizo ni faida. Kama nilivyosema ni kwamba kuna training facility, tumepunguza umbali, kuna accommodations nzuri na vile wachezaji kuweza kupumzika na kupunguza ile distance ya kuelekea Manyara kuelekea mechi yetu ya kesho kutwa.
Safari lini kutoka hapa Dodoma kwenda Manyara?
Mwenyezi Mungu akijalia, Jumatano tunategemea kuondoka hapa asubuhi na kuondoka takriban masaa yasiyopungua 4 tutakuwa kule, na baada ya hapo tutaelekea katika mchezo, maandalizi ya mchezo husika. Ikumbukwe tulikuwa tumesema kuna changamoto ya uwanja kwa maana ya training issues, lakini tutakapofika maana yake tutakuwa kikanuni tuna uwezo wa kufanya mazoezi katika uwanja ambao tutachezea mechi. Kwa hiyo changamoto hiyo itapotea kwa sababu tutategemea kufika kule tarehe 5, mechi yetu ni tarehe 6. Kwa hiyo tutaondoka hapa asubuhi mapema, Mungu akijalia, tutafika kule mida ya mchana. Baada ya hapo tutaendelea na maandalizi yetu ya mchezo.
Meneja ni kiungo muhimu katika benchi la ufundi kiujumla. Hadi sasa hivi wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo?
Si mchezo huu pekee. Tukae tukitambua kwamba hii ni resi. Hii ni resi kwa maana ya kwamba ni unachanga karata zako na unaelekea kujijumlisha kila unachokipata. Mwisho wa siku aliyevuna kingi ndo ambaye atapata matokeo. Sisi mechi zote tunazichukulia kwa ukubwa unaofanana kwa sababu point ni muhimu, aggregate ya magoli vile vile ni muhimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahakikisha tunashinda kadri inavyowezekana. Siwezi kuwa mtabiri, lakini nia na malengo yetu makuu tunatengeneza timu kama slogan yetu ilivyo, lakini vile vile tunafanya maboresho ya timu na vile vile kwa wakati huo tunataka matokeo. Kwa hiyo maana yake mechi zote ambazo ziko mbele yetu tunazitilia umuhimu wa kipekee. Hakuna mechi ndogo, hakuna mechi kubwa, hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa, hakuna timu kongwe, hakuna timu ambayo ina uzoefu wa kiasi fulani. Kwa hiyo sisi tunaenda kule tukiwaheshimu Fountain Gate, tukiamini ni timu ambayo inaweza kutoa ushindani ulio kamili, lakini tumejiandaa. Kwa niaba ya technical staff, wachezaji wa kwetu sisi, tunaamini kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri.